Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya hasa Team Baby wamekuwa kipaumbele kungoja reaction ya Oga Obinna itakuwa ipi baada ya meneja wa demo wa Facebook anayefahamika Andrew Mwiko kustep down kuwa meneja wake. Kama mjuavyo, demo wa Facebook na Andrew Mwiko they have gone through a lot na wamepiga kazi kwa takriban 1 year and 2 months na wameweza kuachieve a lot. Ameweza kumsaidia demo wa Facebook kuweza kusecure comfortable home, kuwajengea wazazi wake nyumba, kusign multimillion brand deals na pia kupata gari lake la kwanza ambalo aliweza kuzawadiwa na Oga Obinna. Na wengi wamekuwa wakijiuliza baada ya Andrew Mwiko kuresign ni yapi maoni ya Oga Obinna? Na wacha nikuchukue tu kidogo tukianza mwaka, kuna venye ambavyo statement ambayo Oga Obinna aliweza kumwandikia demo wa Facebook na management yake, na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii statement kuna vitu ambavyo Oga Obinna ana try kuexpose na anaambia management ya kwake kwamba wasirudie the mistakes ambazo waliweza kufanya mwaka wa 2024, na hii inaonyesha kwamba kuna vyenye inaweza kuwa sababu kubwa kwamba management ya demo wa Facebook kuna vyenye ndiye iliyoweza kufanya kukawa na tofauti kati ya management ya Oga Obinna, ndiposa wakuweza kuendelea na kupiga kazi ya The Weekly Show. Na kama mjuavyo, The Weekly Show ilikuwa show moja ilikuwa imekubalika sana na Wakenya walikuwa wamekubali zaidi kabisa, na ukiangalia jinsi ambavyo Obinna hapa hivi ni kana kwamba alikuwa anajaribu kuexpose some hidden details hapa hivi. Wacha nikusomee hiyo statement ambayo aliweza kuandikia hii management ya kwake. Tukianza mwaka alisema hivi: "Demo FB management, it's 2025. The mistakes done in 2024 are lessons. Learn from them and do better. A lot of people will be watching now that you have full autonomy. Make her shine, make her great. Manage her pragmatically and logically, not emotionally. Consult more from the ones who did it before you. There is no monopoly of ideas. Manage the business, brand, not the person, and learn the art of discernment between the two. Happy New Year." Hapa hivi kuna venye Oga Obinna anajaribu kusema kwamba management ya demo wa Facebook kuna venye ilikuwa na some weaknesses, na ni kama Andrew Mwiko ndiye alikuwa ana make decision zote bila hata kumconsulta Demo FB, na ni kana kwamba hakuwa na ask for more ideas kutoka kwa wale ambao wameweza kuwa in same situation na wakaweza kuachieve. Ndio maana anasema there is no monopoly of ideas. Ni kana kwamba Mwiko hakuwa na consult other people who have succeeded in managing other people, na ni kana kwamba baada ya kutoa hii statement hii imeweza kuwa pressure kubwa sana, na ni kana kwamba kukawa na sintofahamu kati ya Demo FB na Andrew Mwiko. Ndiposa huu mwaka tukianza hivi hatujakuwa tukiona Demo wa Facebook na Andrew Mwiko akiwa pamoja, na kuna some maybe inaweza kuwa kuna vyenye maybe huyu meneja wake alikuwa fired this year, ndio ndiposa amekuja leta kusema kwamba ameresign kuto lete a lot of blame kwake, kwa sababu tangu huu mwaka uweze kuanza tumekuwa tukiona MCAD ndiye amekuwa pamoja na Demo FB kila mahali wanapokwenda, so kuna uwezekano mkubwa kwamba MC Eddie ndiye amekuwa meneja wa Demo FB tangu mwaka uanze, kwa sababu ni kana kwamba now they want to experience and have more ideas how to make Demo wa Facebook brand more popular and popular day by day. Na and I'm sure that huu mwaka wa 2025 Demo wa Facebook anaenda kuachieve a lot na anaenda kujulikana zaidi kabisa, kwa sababu kulingana na venye statements ambazo Obinna aliweza kusema pale, story ya monopoly of ideas, ni kana kwamba MC Eddie kuna venye ambavyo hivi sasa anatilia maanani hizo ideas na kuna venye ambavyo anazifuatilia maanani kuweza kupata usaidizi pale ambapo unahitajika kuweza kumake Demu FB aweze kuwa a big big household name. Guys, what's your comments about this? Na kama wewe ni mgeni, tafadhali naomba uweze kunipa subscribe pale, ndiposa nikiwachilia video pale unakuwa kwanza kuitazama inshallah.